Shule yetu ya St. Joseph's, na hivyo alikuwa na mchango katika, alitenda kitendo ambacho tumejaliwa na Mungu kwa matendo mema ya mtu kumpeleka mbinguni. Tendo hilo la kuchangia St. Joseph's Comprehensive School tunaomba limsindikize mbinguni kwa jina la Yesu. Ya pili, umesikia juu ya jina ya Cardinal Otunga, sala hapa ya Cardinal Otunga. Mimi nimekuwa Bumula na kuna college inaitwa Cardinal Otunga TTI Tulumba. Ile jina hawakuweka suti, waliweka Cardinal Otunga. Ukienda Kanduyi Chebukwa, sabarukia kikango cha Kikatoliki Chebukwa, kuna shamba hekari 20 ambalo Cardinal Otunga alipeana kanisa baada ya kupewa na ukoo wake Bahone, apeana kanisa. Sasa ukisikia hiyo sala, kanisa liko njiani kufanya kampeni kutangaza kuwa mtakatifu dunia nzima. Sasa liko na kuomba tu, unaacha alama zipi nyuma? Ndio nyinyi upande wenu mnaita legacy. Unaacha alama gani? Kumbuka, wema utadumu kisasi hata kisasi. Kwa sababu ndugu Patrick ameletwa kanisani. Chachi mmoja anaitwa Justice Rose Nambuye kutoka Ndalo. Siku moja aniambia hivi, Father Payas, kumukasa na bunyalu sebichalala. Sasa huyu ameletwa kanisani, mupe Kaisari ndiye Kaisari na mupe Mungu yaliye Mungu. Huse na kumuse haiwezi kupeleka huyu mbinguni, haiwezi, kwa sababu ameletwa kanisani. Mtu yoyote kutoka katika ukoo asiwapumbaze, mlete mzee wa kienyeji na kofia na ngozi ya nyati ambaye inapepa sura ya maroho, yaani wawakilishi wa nguvu pinzani za Mungu. Hatuwezi kutumikia mabwana wawili sahumama chibili ta. Huyu ni wa Mungu na familia inatetea, na bishop ndio anakuja kusika. Mimi ndio nasimamia idara ya itifaki Busia County ya Bungoma. Utaratibu ambao unafuatwa ya kwamba sio bishop amekuja kwa boma. Siku moja Catherine Wambilenga iko hapa, alikuwa nyumbani kwetu wakati president wa saizi alikuwa amekuja nyumbani, na bishop mmoja akaniambia hivi, mtu mkubwa hawezi kuja nyumbani kama hiyo boma haina ufalme. Sasa sio bishop anakuja, Mungu anakuja kwa boma. Na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anasema hivi. Utaenda soma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 5:9 kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Yeye hapendi kushirikisha utukufu wake miungu. Sasa wase wenye wako hapa, baadhi yao pengine hawajashika imani vizuri, hawawezi kuwa prefect ya matanga ya mtu wa Mungu. Familia lazima isimame imara na kutetea imani kwamba imani ambayo Patrick alipata kwa Mungu kupitia kwa kanisa ndiyo ameletwa hapa, hiyo imani ndio inampeleka mbinguni. Hizo imani zingine haziwezi kumpeleka mbinguni. Na kwa sababu mimi natoka Kabuchai, ningependa kuambia wana Kabuchai hivi, ile last year nilipokuwa kule na matanga ikakeuka kuwa uwanja wa malumbano, sitaki kuona hiyo Kabuchai. We have to attract a blessing.
Sherehe hii ya matanga sio sherehe tu, is an opportunity to make a name, to glorify God, ili aliyewadharau siku moja awasalimie kwa heshima. The whole media houses, saa hizi wakati wetu hatukuwa na mambo ya online ama mambo ya kidijitali ambayo utapeleka mambo yako rahisi kwa mtandao kila mahali. Lakini saa hizi ukiongea tu jambo lolote ambayo halina harufu ya utukufu, ninakwambia imefika Amerika na kila mtu ameonja hali isiyofaa katika mahali ambapo unatakiwa tupepe utukufu. Kwa hivyo I want to persuade you, you must jealously protect Kumukasa in Jesus name. Ya kwamba muwe na waombezi ambao pia watakuwa wanaombea matanga ya Jumamosi, mbali na kuwa tu pale, tafuta waombezi waombe ili matanga yale yaweze kuwa a sample, something that the other people can do benchmark. Na wanasema kwamba hapo mahali namaliza muda hivi, wale ambao wako na mamlaka, enda soma kitabu cha kwanza cha Samueli 15:19 mpaka 23. Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alitumwa na Mungu kwenda kuangusha maadui wa Israeli wanaitwa Amalekite. Alafu akaenda kuwa mkora kiwango ya kwamba akapika wale watu, lakini akabeba mifuko pamoja na mfalme wao anaitwa Agagi. Akakuja nao kwa kisingizio kwamba anataka kumtolea Mungu sadaka. Mungu akamuuliza kupitia kwa Samueli, ulifanya kazi uliyopewa? Akasema ndio. Akamwambia Mungu hatanganyiki. Kwa sababu umetanganya, umefanya maovu unyalu. Kwa hivyo Mungu amekataa kumukasa, inahama. Wewe hutakuwa mfalme tena, inaenda kwa jirani, inaenda kwa Daudi. Hivyo ndivyo Sauli alipoteza. Na alipopoteza hakuna mtoto yote Sauli alikuwa mfalme mpaka sasa. Mkipata nafasi kama mko nayo hii, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, maanake ufalme is also a blessing which is generational. Lazima vizuri, basi vingine vinakuja pia kunukuu watangulizi wao. Finally, watu watakuwa wamejaa wacha Mungu na wasiomcha Mungu, rika zote mbalimbali, wakafiri watakuwa pale. Public image is key. Watoto wetu wanajifunza nini? Nyinyi wenye boma, hata kama mtu atakukanyaga vitole kwa maongezi, humility and silence will be gold. Okhafutukha mungo bana bakeni bechile mungo toti byekhabi. Ose namale ose.